Wana Usangi, ndugu wana Mwanga, yaliyosemwa na mwenyekiti ni ya kweli kwamba nilitetereka nikarudi porini, lakini sikurudi porini kwa kupenda, ni kwa sababu bado maumivu ya wananchi wa kata yangu ya Chomvu ni makubwa, bado yanatakiwa yafanyiwe kazi. Nilitegemea kupata nafasi nikawasemee, lakini kwa bahati mbaya ile nafasi haikupatikana kwa wepesi. Lakini kutokana na juhudi za dada yetu pale Mwadawa, huyo ni mama Jembe, ametembea usiku kucha kunitafuta kwenye mapori ya Usangi nilipokuwa nimekimbilia, na akafanikiwa kunirudisha. Namshukuru sana mama Mwadawa, asante sana, umenirudisha nyumbani, nakushukuru sana. Nataka niwahakikishie alichoniahidi ni kwamba hata kama sitapata nafasi ya kuwasemea wananchi wa kata ya Chomvu na Usangi na Mwanga kupitia halmashauri, amesema nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi sauti yangu bado itasikika na shida zetu zitatatuliwa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa ahadi yako. Imani yangu ni kwamba ahadi hiyo itatekelezwa, kwamba sauti yangu bado itafanya kazi kwa niaba ya wananchi. Sawa sawa mama. Sasa mwisho, kwa sababu nilikuwa muda mfupi, niwaombe makamanda wa CCM ambao ni wajumbe, tumempata kijana, nilifanya kazi na baba yake, nilimpigia debe na sasa nina uhakika kwamba anashinda. Tunapokwenda kumwendea mheshimiwa huyu baada ya kuapishwa, tusipeleke shida zetu binafsi, tupeleke shida za wananchi. Hataweza kutatua shida za mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja, shida zetu zitaisha kwa kufanya kazi. Tunatakiwa tujenge hoja za miradi ambayo huyu atakuja kutusaidia katika hii miradi, ili kila mtu apate. Kama ni mambo ya mikopo, atuelekeze, atumie watu wake, kila mtu apate kidogo, wakafanye kazi. Lakini sio kila anayemwendea mbunge nisaidie, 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 hiyo haitafaa. Twendeni kwa mbunge, twendeni kwa madiwani, tukawaambie changamoto za wananchi, sio shida zetu binafsi. Shida binafsi nenda mwenyewe ofisini. Taasisi zipo mbalimbali, maendeleo ya jamii, sijui hospitali, sijui kwa nani. Sawa sawa, ndugu zangu, asanteni sana.
Lengwalo ukatinde mjingoni. Sisi tulianza tatu tukaikuta tano, sisi tulianza tatu tukaja tano, hatuwezi kusimu wala tutabatizwa. Kura zote ni zako, umepita moja moja. Kura zote zako waliohoji hapa, kura zote ni zako pamoja na madiwani. Salama mjengoni kaingie kwa amani na salama, tuona bado salama salama salimini, mjengoni ukatinge kwa salama na amani. Dua njema tunaomba, Jalali utujalie, mjengoni ukaingie salama wasalimini. Dua njema twakuomba salama wasalimini, mjengoni ukatinge salama na kwa amani. Ukifika mjengoni sio ukaikimia, ukifika mjengoni sio ukaikula. Hoja za wanamwangaza usitie mfukoni, ukifika mjengoni usitoe hadharani. Usitie mfukoni, ukifika mjengoni usamwage mezani. Baraza likitangazwa uwe makini, baraza likitangazwa wewe uwe makini.
Asante, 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 asante.
Umakini wa afya, huyo ni kipaumbele, waziri wa afya, huyo ni kipaumbele.
Asante, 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 asante. Chungu mjiandae, chungu